Yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
Wewe Suzi! Suzi! Wewe Suzi wewe! Unanifanya usikii. Wewe! Wewe Suzi! Suzi! Wewe! Unafunga usikii? Basi nifungua. Suzi! Ananichukuliaje wewe? Mimi nitapanda. Wewe Suzi! Suzi!
Nini tena jamani? Mbona unavunja kwa fujo hivyo?
Tena kwa taarifa yako usingefungua mlango, mimi nilikuwa nauvunja. Sasa nisikilize kwa umakini. Nataka uniambie, yani leo Suzi, yani umenigusa pabaya. Umenigusa pabaya leo. Sasa nataka uniambie kwa kihelele gani, ujasiri gani, nani amekutuma wewe kuja nyumbani kwangu kuja kumfanyia vurugu? Tena kuja kumfanyia vurugu mgeni wangu. Nani?
Sio hivyo Dick kipenzi changu. Mimi mbona nilitoka tu nyumbani vizuri nikaja huko ili tuongee. Kila nikakutana na mwanamke wako akanijibu chombo sana.
Yaani wewe uzungumze vizuri na mimi? Eti kipenzi changu, unanirubuni na maneno yako ya kinyasi ndio? Nisikilize wewe mwanamke. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu, nimekuja kukuonya. Kaa mbali na maisha yangu Suzi. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutakuja kusahau kwenye maisha yako. Hiyo nikumbuke nakwambia.
Kwa hiyo nataka kuniambia umekuja hapa kufanya nini? Umekuja kucheza penzi lako jipya?
Wewe koma wewe, penzi jipo nalijua wewe. Wewe bwana unajiacha sana kwangu wewe. Si nilikuacha kile kijaba chako nikisifia hapa siku zile. Ah, sijui kina nini, kijaba yetu kina tumbo kubwa kama kinauma kipadue. Kimesiji kinajua kichinja. Sasa umetoka kuchinja kuja kwangu.
Kwa hiyo di inaonyesha kabisa sasa hivi hujali kabisa kuhusu mimi, si ndio?
Yaani sikia nikwambie, haupo kwangu, hata kwenye kwapa hisia zako zishafutika. Kaa mbali na mimi nakwambia.
Ah, di jamani. Basi tuongee tu kidogo tuyamalize. Mbona unakuwa hivyo kipenzi changu?
Wewe sikiliza, Suzi. Kaa mbali na mimi. Wewe muonekano wako umeshazoea majibaba, mapenda pesa ambayo yanakurubuni. Mimi nitakupa nini mimi? Nitakupa nini? Au upana ndio urizike nao nikupe kitu gani? Umeelewa?
Kwa hiyo di inaonekana kabisa sasa hivi ndio umenisahau kabisa. Yaani kabisa hutaki hata kuniona.
Sikiza nikwambie, nakupa onyo la mwisho. Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi Suzi.
Siwezi.
Ukisubutu, leta hizo miguu yako utanijua mimi nani.
Siwezi. Wewe di wewe.
Sikiliza wewe.
Ah, bwana di.
Nakupiga jiwe. Piga jiwe. Nakupiga jiwe. Nakupiga jiwe.
Wewe di. Kikosa. Di. Jamani ya makubwa. Kwa di kabisa kweli. Wewe di. Jamani. Wewe sawa.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Unahisi ndio njia pekee itakayokusaidia?
Kiukweli mpaka sasa imenisaidia, japo nimepitia kwenye wakati mgumu sana.
Pole sana, ila huoni mwanaume unayeishi naye akigundua kwamba uliwahi kumdanganya umepoteza kumbukumbu, hatakuamini tena.
Najua hilo, maana ana msimamo sana na hatetereki na hana tamaa.
Ila usimwamini, kuwa makini, usijisahau.
Nahisi leo nitagundua kitu kutoka kwake, maana nimeondoka bila kumwaga.
Kwani unarudi tena kule?
Lazima nirudi, maana kuna vitu vingi sana nahitaji kujua sasa hivi. Nimekuwa mwoga sana kumwamini mtu, hasa watu wangu sana wa karibu.
Naelewa. Kwa hiyo una wasiwasi na mimi pia.
Wasiwasi ninao, maana nimeumia sana kwa watu wangu wa karibu. Maumivu niliyopata kutokana na watu wangu wa karibu na maisha yangu.
Naelewa, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana, naomba ufanye nilivyokuambia. Pia kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
We dada wewe. Huyu dada yuko wapi jamani? Mbona wewe, wewe dada mpoteza kumbukumbu. Huyu kaenda wapi huyu? Huyu ah.
Kaka vipi?
Yaani hata sielewi ndugu yangu. Yaani sielewi chochote hapa.
Mbona makelele sasa? Kuna usalama kweli?
Kaka. Yaani hapa hamna usalama hata kidogo yani.
Mimi nimerudi hapa nyumbani. Yule bahati mbaya dada sijamkuta. Yaani nimaanisha hapa ameondoka kabisa.
Kaondoka hivi hivi? Kuna maana gani mpaka kaondoka hivi hivi?
Kaka, nakwambia hivi, mimi nimerudi. Nimetafuta kila sehemu, chooni, wapi kote huko, mimi naita simuoni. Na mbaya zaidi hata vile vitu vyake vile ambavyo alikuwa navyo na vyenyewe kabebe, na maanisha kabisa huyo kaondoka, hata rudi tena hapa kwangu.
Ina maana kaka, au wewe kuna kitu umemkwaza hivi? Eh? Maana na wewe muda wote unajifanyaga mjuaji.
Cholo, Suzi alikuja hapa. Suzi yule mwanamke alikuja hapa, kamtolea maneno ya ajabu sana kumfedhesha. Nimeona nimemkuta amekasirika.
We, siniambie. Yaani yule Suzi ameamua kuja tena kukuharibia huko. Huo ni wivu wa mapenzi huo.
Yaani hata sielewi. Yaani hapo unavyoniona mimi nimetoka hapa kumkanya Suzi, nimwambia akae mbali na huyu mnani mgeni wangu. Narudi nyumbani sasa nimweleweshe vizuri na yeye kaondoka sasa. Mimi nafanya nini hapa ndugu yangu? Nafanya nini mimi hapa?
Lakini yule Suzi ana akili mbovu sana. Hiyo yote ni wivu wa mapenzi. Lakini kaka, inabidi ushukuru tu. Kwa sababu hata wewe mwenyewe lengo lako lilikuwa aondoke yule dada ili uwe na amani.
Cholo, unaongea nini wewe?
Nadhani saizi umefurahi.
Unaongea kitu gani Cholo? Mimi hapa nazungumza dada watu ameondoka ambaye hana kumbukumbu, akumbuki chochote, akipata tatizo lolote na ataonekana ana shida, si mimi. Kila kitu kitaniangalia macho mimi nawaza, yani itakuwaje sielewi yani mimi.
Unajua kaka, kama vile unachekesha, unafurahisha. Kwa sababu wewe lengo lako lilikuwa yule dada aondoke ubaki na amani. Hata hivyo unatakiwa tu umshukuru Suzi. Yaani kakurahisishia mambo. Saizi nadhani una amani.
Cholo, inatosha. Kwa hiyo maana wewe unasherehekea mimi ana uyapitia, si ndio?
Sio kwamba nasherehekea, lakini wewe mwenyewe moyoni mwako, mimi nadhani moyo wako saizi una furaha.
Na sawa. Basi na wewe nisaidie kushangilia, piga vigelegele, inuka uondoke kwangu. Toka.
Kwa hiyo kaka, imekuuma sana kuondoka ule mpoteza kumbukumbu, si ndio?
Sijaumia kaka. Sio hapa mimi nashangilia. Hivi tu unauliza watu hivi una akili kweli timamu wewe?
Basi kaka bwana, tusifikie huko. Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki bwana. Eh? Tuache hayo yaishe.
Mungu wangu.
Eh? Kwa hiyo kaka, pole sana. Nimekuchoma sana eh?
Cholo, ondoka. Ondoka!
Basi kaka, naondoka. Naondoka. Kaka, bye.
Ondoka bwana, bye bye kitu gani? Wewe vipi bwana? Unaona mimi kabisa mimi basi elewi nani mtoto wa watu kaenda unakuja unaongea vitu vya ajabu. Nijua hapa utakao unifariji uniambie bwana tufanye 1 2 3. Huyu sasa uchoro. Sasa mimi binti watu kaenda wapi jamani huyu eh? Ameondoka huko sasa. Hii mimi si sasa huyu naye anapotezaje kumbukumbu na jina lake ulijui eh? Na hata naitwa fulani, kumbukumbu zinapoteza hadi majina kweli jamani. Si unasema hata mimi naitwa fulani, mtoto anajua na kutafuta na kutafuta, mimi hata naenda kumtafuta nasema nani kapotea, yule dada mweupe au anayevaa manywele ya bandi au nisemeje sasa mimi? Sasa cha kusema hapo. Mungu wangu, nini sasa hiki?
Trace, hivi ni wewe mpenzi wangu? Mbona uongei? Uko sawa kweli?
Kwa nini umenifanyia hivi tena na rafiki yangu wa karibu?
Nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Hata mimi najutia kila kitu.
Unajutia kumbe? Kwa nini usifurahie kwamba umepata mtu na rafiki yake?
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Hapa nafsi yangu mimi mwenyewe imejaa majuto tu.
Umeniumiza sana moyo wangu hadi nachukia kuwa kwenye ulimwengu uliojaa uovu na usaliti.
Nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Na kuahidi sitorudia, hata nafsi yangu ni shahidi.
Msamaha wako unamaanisha ni wa kweli?
Ndiyo mpenzi wangu, na nakuahidi sitorudia.
Nani? We nani? Oho. Sasa kama usemi unaendelea kupiga hizo hodi zako, sitafungua mlango, shauri zako.
Mpoteza kumbukumbu.
Dada mpoteza kumbukumbu.
Fungua bwana, naogopa usiku.
Ingia. Kwa nini umenifanyia hivi?
Kwani nimefanya vipi?
Unawezaje kuondoka bila kuniaga? Sijui umeenda wapi? Vipi kama ungepata tatizo? Hivi unaona hiyo imekaa sawa kwako?
Kwani si nimerudi salama?
Usichukulie vitu kirahisi. Iweje kama ungepata matatizo? Eh? Ingekuwaje upande wangu mimi? Yaani umekaa unaweka roho juu juu. Hivyo dada mpoteza kumbukumbu wakati mwingine. Wewe unafanya vitu kabla, wewe unafikiria vitu kabla ya kufanya bwana.
Nisamehe sana, nimeondoka bila kukuaga. Sikujua kama unajali kuhusu mimi.
Hamna, usijali sana. Usinifikirie tofauti. Unajua wewe unakaa hapa kwangu alafu sisi ni binadamu, unaona? Jambo lote likitokea kuhusu wewe, watu wananiuliza kuhusu mimi eh?
Basi nisamehe sana, ila usiniite tena mpoteza kumbukumbu. Jina langu naitwa Tracy.
Wewe usiniambie kama kumbukumbu zako zimerejea.
Hapana, nimekumbuka jina langu tu.
Okay. Usijali, yani kila kitu kitakaa sawa eh? Yani kumbukumbu zako zitarejea tu. Huo ndio mdogo mdogo. Naona umebeba kamfuko, sijui umebeba nini.
Naenda kununua nguo, si unajua sina nguo za kubadilisha. Na nikanunua vichipsi na tumishikaki.
Mpaka naona aibu yani. Yani sijui akili ya mtu inawaza vitu gani. Unajua maisha kama magumu unakuwa unawaza vitu vingi vingi tu eh. Sikuwaza kabisa kama unatakiwa upate nguo zingine za kubadilisha eh.
Niliona umepanic na huyu mwanamke wako.
Wewe jiheshimu. Yule sio mwanamke wangu.
Basi yaishe, nisivuruge amani.
Unizoea sio mimi mzee. Bana matempo tempo yani. Kwa hiyo ngoja chips na nini? Haya, karibu.
Asante.
Au pande au utasimama kama afande. Eh?
Penzi mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona? Mbona wengine wana enjoy, mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu.